Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena ni siku nyingine katika kipindi chetu cha Bado Kuna Tumaini, kipindi kinachosheheni mafundisho ya neno la Mungu yenye kuimarisha imani zetu, yenye kututia moyo, yenye kutuelekeza nini cha kufanya kwa ajili ya kuujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na part 2 ya somo linalosema ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Lakini kabla ya kuendelea na somo letu leo, tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyo popote alipo, ambaye amechukua nafasi hii kusikiliza kipindi hiki cha Bado Kuna Tumaini katika somo linalosema ijue mipaka ya kushindwa kwako. Mpe neema na roho ya kuelewana na neno lako ili ukamfanye kuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, inua imani yake, mpe macho ya rohoni ya kuona kinachopaswa kukiona katika jina lililo hai la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu mama linapatikana katika kitabu kile cha Yoshua, ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 15. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume amesimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe huu upande wetu ama upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri jeshi wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Hili ni neno mama katika somo letu linalosema ijue mipaka ya kushindwa kwako. Watu wengi wanashindwa kwa sababu kuna mipaka. Mipaka ni nini? Mipaka ni eneo halali lenye alama zinazoonyesha umiliki au mwisho wa umiliki wa mtu. Katika kila eneo kuna mipaka yake. Kuna mipaka. Kuna vile vitu ambavyo ni halali na vingine ni haramu. Kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuvila lakini wengine hawawezi kuvila. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wengi imewekwa mipaka. Kuna mipaka ya kisheria, lakini kuna mipaka iliyowekwa katika ulimwengu wa roho ya kukufanya usiweze kufika pale ambapo Mungu amekusudia. Unajua, katika neno mipaka, katika neno la Kiingereza kuna kitu kinachoitwa borders, lakini kuna limit. Sasa hili limit ndio hii hasa tunayozungumza. Ile borders ni ule ukingo ama alama iliyowekwa kuonesha eneo lingine la mtu mwingine. Lakini limit ni ule ukomo. Kwa lugha nyepesi, haya maneno yana utendaji unaofanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini iwe hiyo ya limit ama borders zilizowekwa. Lakini leo katika somo hili lina kichwa kinachosema ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Haleluya. Inawezekana umekata tamaa, inawezekana umechoka kabisa, hata unaona kama dunia vile imekuwa nzito kwako. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba unaweza ukapita katika hiyo hatua na ukaenda hatua nyingine.
Kama ambavyo nilianza katika kile kipindi cha kwanza cha Ivuke Mipaka ya Kushindwa Kwako, nimezungumza mambo mengi na misigano ya mawazo juu ya safari ya Waisraeli kutoka katika nchi ile ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Kulikuwa na misigano, mgongano wa mawazo. Wapo waliokuwa wanakubali kwenda, wapo walikuwa wanakataa kwenda, wapo ambao walikuwa wao lile liwalo na liwe, yani wengi wapi. Na ndivyo ilivyo katika mfumo wa maisha. Lakini mimi nataka nikutie moyo wewe ambaye umechoka, umekata tamaa. Hebu inuka sasa, ujue kadri neno linavyoendelea, Mungu akufungue akili yako ili uweze kujua nini kimesimama kama mpaka kwenye maisha yako ili kufika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliishia pale kwamba pamoja na ishara nyingi ambazo zilikuwa zimeletwa na Mungu azionyeshe Musa kwa Farao, ziwe ushawishi wa kuwashawishi wana wa Israeli, lakini zile ishara zilifika mahali zikagonga mwamba. Zile ishara zilifika mahali zikanyanyua vita. Hata baadhi ya kundi la watu la wana wa Israeli wakaamua kuapa, wakasema Mungu na aamue katikati yako Musa na sisi, kwa maana tangu ulipokuja na huu mswada sisi umetufanya tunuke mbele ya Farao. Tumeingia kwenye mateso makubwa ya kikazi, tumeingia katika aibu kubwa, hatuna nafasi. Tuliokuwa na nafasi ni kama hatupo. Unataka kutupeleka mahali ambapo kwanza hatupajui, hatujui kuna watu gani. Kwa nini hutaki tukae tu katika hii nchi tuendelee kuwatumikia hawa watu? Hayo mambo yalikuwepo, na ndivyo safari yoyote ya mafanikio, changamoto hazikosekani. Lakini kusudi la somo hili ni kukuondoa kwenye hizo changamoto, uvuke hizo changamoto ambazo zimesimama kama barrier, zimesimama kama mipaka katika maisha yako. Nisikilize mtu wa Mungu, mateso na ziki zilizotokana na mswada wa Musa kwa Farao zilizopata wana wa Israeli zilikuwa ni mbaya sana, na watu wengi walimchukia sana Musa. Mama walichukia kwa sababu waume zao wanateswa. Watoto walimchukia Musa kwa sababu baba zao wanateseka. Lakini kuteseka kwa mwanadamu hakubadilishi agizo la Mungu. Haleluya! Hata kama watu wote kwa sababu ya kile ulichokisema wataingia kwenye mateso, ikiwa kile ulichokisema ni cha Mungu, na watu wote watakaponyanyuka kukupa majina yote kwa ajili ya kile ulichokisema ambacho umeambiwa na Mungu, ikiwa una uhakika aliyesema na wewe ni Mungu, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukichunguza kwa makini juu ya swala lao, utakachokiona na sababu kubwa ya ile misigano ni mtazamo. Kwa hiyo mtazamo ni mpaka mkubwa wa kwanza juu ya mafanikio ulionayo. Mtazamo wako ndio maisha yako. Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Neno kuona kinachozungumzwa hapo sio yale macho ya nje, ni yale macho ya rohoni yanayotazama. Unajua kuna kuona na kutazama. Kazi ya macho haya ya nje ni kuona, lakini kazi ya macho ya ndani ni kutazama. Kutazama vitu visivyoonekana, kuvifanya visivyokuwepo kama vipo. Kwa hiyo mtazamo wako ndio maisha yako. Kile unachoona ndani ya nafsi yako, kile unachokitazama ndani ya nafsi yako ndicho kilivyo, ndivyo ulivyo. Kwa hiyo unaweza ukachukiana na watu, lakini tatizo kubwa ni mtazamo ulionao. Mungu pamoja na kumwambia Yeremia katika kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 5 na kuendelea, akimtuma kwamba yeye ni nabii wa mataifa, na kwamba Yeremia akasema mimi ni mtoto mdogo. Mungu akamwambia usiseme mimi ni mtoto mdogo, kwa maana mimi Mungu nitaweka neno langu kwenye kinywa chako. Wewe ni nabii, utakwenda kwa mataifa. Nimeweka nguvu ya kung'oa, kuharibu, kubomoa, kuteketeza, kujenga na kupanda. Anaambiwa mtoto mdogo huyu Yeremia. Lakini unaposoma sasa mstari ule wa 11, Mungu anamuuliza Yeremia tena, Yeremia, kile ambacho nimesema na wewe huko nyuma, unaona nini sasa? Unaona nini? Mungu hakuwa anataka kumwambia kwamba anaona rangi gani. Alikuwa anataka aone mtazamo wa Yeremia. Je, umegeuka au unafanana na kile ambacho amekisikia kwa Mungu? Yeremia akasema, ninaona ufito wa mlozi. Ninaona ufito wa mlozi. Yaani ninaona ufito wa mlozi ni neno la fumbo. Mungu akasema ndiye umeona vyema. Yaani ameona viboko, ameona mateso, ameona machozi, ameona kulia. Utumishi wake umebeba dhiki nyingi.
Mungu akamwambia, umeona vyema, kwa sababu mimi Mungu ninaliangalia neno langu nipate kutimiza. Sio kila kuitwa kuna furaha. Kuna mito mingine ina machozi siku zote. Katika watu waliolia, Yeremia alilia mpaka ikafika mahali akasema, Mungu, sitasema tena kwa jina lako, kwa maana kila ninaposema kwa jina lako vita inakuwa kubwa, ninanuka mbele ya jamii. Mtumishi wa Mungu, usilie kwa sababu watu wamenyanyuka wanakutesa. Usilie kwa sababu watu wamekudhihaki. Usilie kwa sababu watu wanasema wewe ni wa uongo. Hebu muamini Mungu aliyekutokea. Yeremia mpaka akaapa akasema, sitalia, sitasema tena kwa jina lako. Lakini alipoacha kusema, anasema mwili mzima ulikuwa kama moto. Kuna namna, kuna nguvu inataka niseme. Akaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Sikiliza nyakati tulizo nazo. Yeremia anasema kuna mauti inaingilia madirishani. Kuna shetani amenyanyua wajumbe wake, na wengine wamezaliwa kwa ajili hiyo. Hawana baba wa kiroho, wamezaliwa tu, hawa kazi yao ni kuja kuwavunja watu, kuwaponda mawe. Dunia hii tulio nayo, wamepita waongo wengi ambao walivuta watu lakini wakapotea. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume utagundua katika ile sura ya 4 na ya 5 utagundua yule Gamalieli anazungumza watu waliopita wakati ule. Kuna yule Yuda Mgalilaya, haleluya, kuna yule Yusto ambao walifanya wanafunzi wengi, lakini cha Mungu kilisimama na kile ambacho kisio cha Mungu kilipotea, walipotelea mbali. Na ndipo yule Gamalieli akamwambia, sikilizeni, tuwe makini sana ya jinsi tunavyowatenda watu hawa, kwa sababu ikiwa wanachokisema ni cha Mungu itakuwa tunashindana na mkono wa Mungu. Nataka nikuonye wewe ambaye unabishana na kitu usichokijua. Nataka nikuonye wewe unayejifanya wewe ni nabii au mchungaji au nani, kazi yako ni kuwa criticize watu ambao wana maono tofauti na ya kwako. Sikiliza, unaweza ukawa unashindana na chanda cha Mungu. Hebu geuka, mtafute Mungu. Usiende kama mwandishi wa habari kutafuta story. Nani ameona na wewe upandikizie wapi? Sikiliza, Biblia inasema Mungu hawezi kufanya jambo pasipo kuambia watakatifu wake. Umenyanyuka kama uyoga leo umeanza kutukana watu. Sikiliza, safari yako ni fupi. Safari yako ni fupi na utaanguka vibaya. Na wewe ambaye umeumizwa, usikate tamaa. Kile unachokisema kama ni cha Mungu, inuka, simama, songa mbele. Hao wanaonyanyuka wametumwa maalum kwa ajili ya kuuzima ukweli. Simama na ukweli, songa mbele. Hata dunia nzima ikikukataa wewe simama na Mungu, na Mungu atakushika mkono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi ametafutwa miaka zaidi ya 10, anatafutwa auawe. Lakini Daudi alisimama. Alipoona mambo yamezidi, alienda kwa mtu ambaye alimpaka mafuta, Samueli, akaenda kumuongezea upako wa maombi, na Mungu akashusha unabii pale, wakasandarize pale, na hatimaye kijana akatoka shujaa, na Mungu akabadilisha historia yake, na yale ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezekani yakawezekana. Mungu yupo kwa ajili ya kukutia moyo. Vuka mipaka ya kushindwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo safari ile wana wa Israeli waliyaona kwa mtazamo tofauti. Kuna wale walioona watapoteza nafasi zao, kuna wale walioona watakwendaje mahali wasipofahamu. Na hii ndio tabia mbaya ya mtu kwenda kwa kutumia akili. Biblia imesema amelaaniwa amtegemee mwanadamu huku moyoni mwake amemwacha Mungu, katika ile Yeremia 17:5. Unapoondoka katika imani ukaanza kutembea kwa kusikia, ukaanza kutembea kwa kutafakari kwa akili zako, siku zote utaangukia karibu. Kwa maana imani siku zote haiendi kwa kuona, inaenda kwa kusikia kilichosemwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo hata kanisa la leo. Kanisa la leo linaenda kwa kupapasa. Kanisa la leo hatuaminiani. Huyu hamwamini huyu, huyu hamwamini huyu. Ni sawa kabisa. Lakini bado neno la Mungu litabakia kuwa pale pale. Yesu akamwambia, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kabisa. Tunahitaji kuambiwa injili ya ukweli wa Mungu. Tunahitaji kuambiwa injili itakayotupa fursa ya kumuona Mungu ana kwa ana baada ya kumaliza maisha yetu ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunapotaka kuishi au tunapotaka kuvuka mipaka iliyosimama kama vikwazo mbele yetu, ni lazima tuchunguze kwa makini juu ya mitazamo yetu. Kuna wakati mwingine sio mpaka wala, Isipokuwa ni mtazamo wako haufanani na kile Mungu amesema. Mtazamo umekuwa ni daraja lililobomoka la kuwazamisha wengi katika mto wa hatari na kifo. Mtazamo wako. Kama kuna kitu chochote cha kimungu Mungu amekupa kukifanya, tatizo la kwanza kubwa katika maisha yako ni mtazamo wako. Huwezi ukavuka mipaka ya kushindwa kwako kama mtazamo wako ni hasi. Ingekuwa Danieli ana mtazamo hasi, alishajua adhabu ya mtu atakayekuwa haabudu ile sanamu ya mfalme Dario. Adhabu yake ilikuwa ni kuingizwa kwenye shimo la simba na kuliwa. Si kwamba alikuwa hajaona, alishaona jinsi simba wanavyowatafuna watu, wanavyonyang'anyana vipande vipande, lakini yeye aliendelea kuwa na mtazamo ule ule kwamba siwezi kusujudia Mungu mwingine, siwezi kusujudia mtu mwingine, kama kufa wacha nife, lakini nitabaki na ujasiri wangu ule ule. Jambo la kwanza la kuwa mshindi katika kuvuka mipaka ni kuwa na mtazamo usioyumbishwa na chochote. Haleluya. Danieli aliendelea kusimama, Danieli aliendelea kutazama mbele, tena akafungua milango na madirisha, akawa anasali mara tatu kwa siku. Wale maamiri jeshi karibuni 150 maamiri pamoja na wakuu wa serikali wakamchukua wakamtupia kwenye shimo la simba. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, mtazamo wake ukawa daraja na protector ya kumlinda kutoka katika meno ya simba, akatoka salama kwa kuwa mtazamo wake haukuyumba. Umeshindwa kwa sababu mtazamo wako haujakaa sawasawa juu ya kile ulichokiamini. Wanakuyumbisha watu kwa sababu ulikuwa unataka kuwapendezesha watu, hutaki kumpendezesha Mungu. Ikiwa kazi unayoifanya ya Mungu ni kwa ajili ya Mungu, ukasimama katika hiyo, wewe ni mshindi hata kama dunia nzima itapangana kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtazamo ndio mlango mkubwa wa mabaya au mazuri. Kwa hiyo kupitia mtazamo wako unaweza ukafungulia mabaya, kupitia mtazamo wako unaweza kufungulia mazuri. Mtazamo unaweza kuumba kushinda ama ukaumba kushindwa. Unashinda kwa sababu ya mtazamo wako, unashindwa kwa sababu ya mtazamo wako. Mtazamo unaweza kusababishia kifo ama uzima. Sasa unachagua mwenyewe. Je, juu ya mtazamo nilio nao una lengo lipi la kwenda kwenye uzima ama kifo? Mungu akamwambia Musa, waambie Israeli, nimeweka njia mbili mbele yenu, kuna uzima na kifo, chagua. Kwa hiyo ni wewe kuchagua, unataka kushinda ama kushindwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtazamo una nguvu wa kuona kama ilivyo imani. Mtazamo una nguvu ya kuona kama ulivyo imani. Sikiliza, imani haiwezi kuwa thabiti kama mtazamo wako sio thabiti. Imani na mtazamo ni vitu vinavyokaa pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna maneno mawili muhimu sana kuyafahamu. Katika lugha ya Kiingereza kuna neno linaloitwa kuperceive ama kutambua au kung'amua na kadhalika. Lakini kuna neno linaloitwa perception, yaani mtazamo. Kuna kuperceive na kuna perception, yaani utambuzi, unang'amua nini, lakini kuna perception. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuperceive ama utambuzi, hichi ni kitenzi, ni hali ya kutambua kupitia hisia za mwili au kufikiria au kupitia kuona na kujiridhisha kwa kuelewa. Kwa hiyo watu wengi huwa wanaanza na kung'amua baada ya kupambiwa jambo, alafu akalipitia, alafu hisia zake sasa za mwili katika kufikiria au katika kuelewa, katika kufikiria kukampa kuelewa. Na watu wengi wanaenda hapa, hii ni jambo la kiakili, hili ni jambo la kiakili. Lakini perception, yani hii ni nomino au mtazamo, ni mjumuisho wa habari, ni kutambuliwa au ufafanuzi wa habari ambazo zimehakikishwa, zilizokubaliwa na zilizopokelewa katika mtazamo wa uhalisia, na kwamba hazina longolongo wala hazina uongo, zikaaminiwa. Ndio maana Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo unaposikia, mtazamo unaamini huyu aliyesema ni Mungu, hili neno ni kweli, hili neno sio la uongo, hili neno nilikubali, inakuwa imani. Haleluya! Kwa hiyo watu wengi daraja lao la kushindwa kwao Ni kwa sababu ya mtazamo wao. Wamepasifu vitu vingi kwa sababu walivichunguza kwa akili, kwa mtazamo wao, kwa namna wanavyofikiria, na hatimaye wakaingia kwenye kuanguka kugumu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo perception au mtazamo ndio mtambo wa ufahamu unaotafsiri mambo, unaojua hali ya mambo, unaohakikisha mambo. Haleluya. Unayakubali kwake kwanza. Ukishayakubali kwanza, alafu unawapeleka kwenye kupasivu. Kule kupasivu ni mtambo wa kiakili kwenye ubongo, huku ndiko kunakotengeneza kanuni na njia ya namna gani ya kufanya. Lakini jambo ukalileta kwenye kupasifu kwanza kabla ya kulipeleka kwenye kuhakikishwa, likapata uhalali na kuthibitishwa, ndipo ulipeleka kwenye pasifu katika kunyanyua kanuni au mikakati ya kulitendea kazi, wewe utaanguka tu. Watu wengi wameanguka kwa sababu walilipokea neno kwa akili zao, wakatafuta kulichambua na kulingamua kwa akili zao, wakatafuta kulitafutia mazingira kwa akili zao. Lakini mitazamo yao, kupasivu huwa hakuleti imani. Kupasivu huwa kunaleta kungamua ambako kunatokana na kuelewa kwako. Lakini mtazamo huwa unaleta ushindi na uhalisia unaonyanyua imani thabiti ya kulishughulikia jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtazamo kazi yake kubwa ni kukifanya ulichokisema kuwa halisi kwako. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu, mtazamo wako unaweza ukavuruga ukweli. Okay, umeambiwa useme kitu fulani na Mungu na ukasema, alafu watu wengi wakanyanyuka kukupinga, watu wengi wakanyanyuka kukutukana. Hebu niambie, ukisharudi ukaanza kuwa na wasiwasi juu ya mtazamo wako, ukaanza kutafuta kung'amua ulichokisema ni kweli au kina matatizo gani, ukaanza kukiumbia nyama kwa nini watu wamekikataa, kitakutoa kwenye uhalisia, kitakutoa kwenye uakili, kitakutoa kwenye uaminifu, na utaanguka tu, kwa sababu mwanadamu ana tabia ya kujihurumia. Lakini mtazamo wako ukaamini, iwe wamekubali ama hawajakubali, lakini hiki ninachokifanya ni thabiti, huo mpaka utavuka, huo mpaka utashinda, huo mpaka lazima utainama mbele yako. Nakupa shauri, badilisha namna ya kutazama mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi kuwaambia watu, mimi nilipokuwa mdogo, mama yangu aliwahi kuniambia hivi, nina njaa ya kichwani. Yaani hata kama nimeshiba, nikisikia harufu ya chakula kizuri ninasikia njaa. Kwa nini ninasikia njaa? Kwa maana mtazamo wangu, ile kupasivu, ile harufu ninapoipasivu, ninaipelekea katika namna ambavyo kile chakula kina ladha na uzuri wake, alafu ndani yangu kunaumbika namna gani ya kuona nitakavyokula, alafu nasikia njaa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa nilipokuwa mdogo. Na watu wengi hata wao kama mimi wana njaa ya kichwani. Anaweza kuwa ana njaa ya mafanikio, lakini akiona wengine walivyofanikiwa na magumu waliokutana nao, anaanza kujihurumia jinsi mapito na mateso yatakavyokuwa na anavyoyaona, na hatimaye anakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi huona ukweli usio ukweli na uongo ndio ukweli. Watu wengi wanaona ukweli sio ukweli na uongo ndio ukweli, na hii ni kwa sababu ya mtazamo wao. Kuna watu wengine wanasema kwa nini awe huyu nisiwe mimi? Na ndio maana watu walimwambia Yesu, huyu mwana wa seremala huyu anawezaje? Kunawezekanaje neno jema likatoka huko Nazareti? Kwa nini lisitoke Yerusalemu? Kuna unabii gani unazungumza habari ya Yerusalemu? Wameshasahau kwamba manabii walisema. Lakini tatizo kubwa ilikuwa ni wivu, tatizo kubwa ilikuwa ni mtazamo wao. Vuka mpaka wa kushindwa kwako. Haleluya. Kwa hiyo mtazamo mfu wa wana wa Israeli ndio uliosababisha maelfu ya watu wakaishia jangwani. Mtazamo mfu. Mungu ametenda matendo makuu, amejidhihirisha kwao mpaka wakasujudu, wakachinja na ng'ombe nyingi, wakajenga madhabahu. Lakini wanasogea mbele kidogo, Mungu anawatuma wapelelezi. Musa anamwambia Musa, watume wapelelezi, wanaenda kupeleleza nchi. Wanaporudi na majibu ya kutisha, mtazamo wao unageuka.
Wanaona tena huyu Mungu hawezi. Wamesahau walivyoponywa kimiujiza kwenye bahari. Wamesahau walivyolishwa kimaajabu katika jangwa. Wamesahau jinsi ambavyo Mungu amewashindia kwa Waamaleki. Wamesahau. Ndivyo watu wengi wanavyosahau. Kazi ya shetani ni kuharibu mtazamo wa watu ili mitazamo yao iwe ya kuungaunga na sio mtazamo sahihi wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu naye akaghadhibika akasema wale wote ambao wamenidharau wataishia jangwani. Wataishia jangwani. Wataingia watu ambao kabisa hao hawakunidharau jangwani. Tumemdharau mara nyingi sana kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa kuwatukana na kuwakashifu watumishi wa Mungu waliopewa ujumbe na Mungu kutuletea. Na nataka nikwambie, watu wengi tunaishi katika laana kwa sababu hatukumpinga mwanadamu, tumempinga Mungu. Na kama jambo huna uhakika nalo, usitafute sifa kwa watu. Sema kile ambacho unauamini kwamba ni haki na kweli kimetoka kwa Mungu kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya watu ambao mitazamo yao yanaendana na mazingira. Yanaendana na mazingira. Kwa lugha nyingine, mtazamo ndio imani kwa lugha ya kiroho. Huwezi kupokea zaidi ya ulichokiamini. Huwezi kupokea zaidi ya kilichokiamini. Wapo watu wengi wakiona mwenzao kapewa kikubwa kwa sababu wao hawawezi. Kwa hiyo kwa kuwa hawawezi kuamini, wananyanyua vita na yule. Badala ya wao kusimama na kumtafuta Mungu wa kwao awaambie kile ambacho kinapaswa, wanaingia kufanya vita na mtu ambaye naye amepewa messenger tu kama vile ambavyo na wewe ni messenger. Imani ni kichocheo cha kufikia lango. Imani ni kichocheo. Watu wengi hawana imani kwa kuwa hata mitazamo yao ni dhaifu. Huwezi ukavuka mipaka ya kushindwa kwako kama hata imani pia huna imani thabiti. Huwezi kupokea zaidi ya mtazamo wako. Huwezi. Kama mtu amenena kitu ambacho wewe hujakiona, ukianza kumnenea mabaya na kumshutumu, wewe huwezi ukapokea kile. Huwezi ukapokea kinyume na kiwango unachotazama. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Uko hivyo ulivyo kwa sababu mtazamo wako ni kilema. Mtazamo wako hautazami anavyotaka Mungu. Mtazamo wako una wivu ndani yake. Mtazamo wako umejaa majungu na unafiki. Ndio maana umeishia hapo ulipoishia. Ukitaka kushinda, badilisha mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Israeli safari yao ilikuwa na vituo vingi. Haleluya. Kwa wanaosoma habari ya historia ya safari, umbali kutoka Misri mpaka Kanani, wengine wanasema ni kama kilomita 847 hivi. Ukisoma katika kile kitabu cha Hesabu 33 utaona kulikuwa kuna vituo. Kituo cha kwanza kilikuwa ni Ramesses. Ramesses, mahali pa anguko ya wazaliwa wa kwanza wa Misri. Hapa Ramesses ndipo walipokufa walio wengi wa Misri. Wazaliwa wa kwanza walikufa hapa Ramesses, mahali ambapo walikuwa wanakaa wa Israeli. Lakini kituo cha pili kilikuwa ni Sukoth, mahali ambapo ilikuwa ni mwisho wa nyika, nyika ilipokuwa inaishia. Lakini kituo cha tatu kilikuwa ni Piharoth, bahari Sefon. Haleluya. Na baada ya kufika hapo wakapita bahari ya Shamu. Walipotoka pale bahari ya Shamu wakaingia katika kituo kingine cha tano katika maji ya Mara. Walipotoka pale, na kila eneo lilikuwa na majaribu yake hayasiyofanana na mengine. Kwa nini? Mungu alitaka kuinoa mitazamo yao imwamini Mungu katika kile alichokisema. Kazi ya majaribu wakati mwingine ni kunoa imani yako iwe thabiti katika kuamini pasipo kuyumbishwa kile ulichokuwa nacho. Lakini walipotoka pale wakaenda Elimu, mahali ambapo palikuwa pana chemchemi 12 na mitende, Bwana Yesu asifiwe, 70. Walipotoka pale wakaenda Sini. Wakaenda Sini. Walipotoka pale wakaenda Doftia. Walipotoka pale wakaenda Rusha. Walipotoka pale wakaenda Refidim. Pale hapakuwa na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotoka pale wakaenda Sinai. Walipotoka Sinai wakaenda Kibroth Hatava. Walipotoka pale wakaenda Harathi. Walipotoka pale wakaenda Rithama.
Walipotoka pale wakaenda Rimoth Peres, wakaenda Libna. Walipotoka pale wakaenda Kaletha. Wakatoka pale wakaenda Shefari. Wakatoka pale wakaenda Harada. Wakatoka pale wakaenda Mekethi. Wakatoka pale wakaenda Taalathi. Haleluya. Wakatoka pale wakaenda Tera. Wakaenda pale wakatoka wakaenda Hashimona. Iliwachukua siku 50 kutoka bahari ya Shamu mpaka Sinai. Siku 50. Na ili jambo la siku 50 linakuja linathibitika tena wakati wa Yesu Kristo baada ya kufufuka. Zilihesabiwa siku 50 mpaka walipopokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile neno Pentecost ama siku 50 halikuanza tu huku, lilikuwa lina majira huku. Pentecost, siku 50 za nguvu za Mungu. Walipofika pale Sinai ndipo Mungu alipojidhihirisha kwao kwa nguvu, kwa matetemeko na kwa ngurumo. Watu wakaanguka kifudifudi na wakasema tutamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Pasaka ya kwanza maana yake ilikuwa ni mwaka mmoja tangu watoka katika nchi ya Misri. Hii ilikuwa ni hakikisho la ukombozi. Mungu alikuwa ameamini kuamua kuwapa ukombozi kamili. Wameshavuka bahari ya Shamu, amewapitisha kwenye nyika na mateso mengi. Kwa hiyo alikuwa anawahakikisha kwamba mimi ni Mungu wenu, nitawalinda na kuwatetea popote mtakapoenda. Lakini lengo kubwa la Mungu lilikuwa ni kuwaambia mtazamo yao imtazame Mungu katika dhiki zote. Haleluya. Kwa hiyo ile Pasaka ilikuwa ni wakati wa Mungu kujidhihirisha kwa wana wa Israeli. Na ndio maana hata katika Agano Jipya ile siku ile ya Pentecost ilikuwa ni siku maalum ya Mungu kumleta yule msaidizi ambaye atakaa na sisi milele. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Katika kila jambo unalolifanya mbele yake kuna mapambano. Wana wa Israeli wasingebadilisha mitazamo yao, wangefika kwa muda mfupi sana. Kutoka pale walipokuwa wametoka mpaka kufika pale walipotumwa wapelelezi ilikuwa ni kama mwaka mmoja tu hivi na mwezi mmoja. Kwa hiyo hebu fikiria, wametembea mwaka mmoja na mwezi mmoja, na wale wapelelezi wakatumia siku 40 kwenda na kurudi. Lakini kwa sababu mitazamo yao iligeuka na Mungu akageuza mtazamo wake, kila mwaka akauzidisha, kila siku akaizidisha mara mwaka, wakakaa jangwani miaka 70. Umechelewa kufika kwenye shida, kwenye kusudio la Mungu kwenye maisha yako kwa sababu mtazamo wako hujabadilisha. Wana wa Israeli wasingebadilisha mtazamo wao, wasingechukua hata miaka miwili, wangekuwa wamekaa katika nchi yao ya ahadi. Umechelewa kufika unapopaswa kwenda kwa kuwa unabadilishwa na mazingira, unabadilishwa na mambo yanayokutana nayo, unabadilishwa na aibu unazoziona, unabadilishwa na kile wanachosema watu, unabadilishwa na mazingira yalivyo. Lakini mimi leo nataka niamshe imani yako. Wana wa Israeli, Joshua na Caleb, Mungu aliwaahidi, japokuwa wakati walikuwa vijana karibia wana miaka 30 40 hivi, na unaona wanaingia katika nchi ya ahadi wakiwa na miaka 80 na. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliwahakikishia, kwa kuwa mitazamo yao haikubadilika. Hebu na wewe badilisha mtazamo wako ili uweze kuvuka mipaka ya kushindwa kwako. Hayo unayoyaona ni mambo madogo sana ukiwa na thabiti katika imani kwa Kristo Yesu. Mimi ninajua unapita kwenye changamoto nyingi. Ninajua unapita katika maneno mengi unayosemwa na aibu nyingi unazokutana nazo. Lakini nataka nikwambia dawa halisi ya kwako ni vitu vikubwa viwili: mtazamo na imani yako. Imani thabiti huleta majibu thabiti. Mtazamo thabiti huleta matokeo halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa shauri mtu wa Mungu. Watu wengi wanafikiri kuombewa. Unaweza ukaombewa mpaka kichwa kikatoka kipara, lakini usipokee majibu kama mtazamo wako haujageuka. Kama mtazamo wako haujamwamini Mungu, kama imani yako haijaamini neno la Mungu. Hatuombi kwa sababu tunataka kuomba. Tunaomba na kuamini kile neno la Mungu kinasema juu ya kuomba. Haleluya. Badilisha mtazamo wako. Ivuke mipaka ya kushindwa kwako. Je, mipaka ya kushinda kwako imekuwa ni maneno ya watu? Je, mipaka ya kushindwa kwako imekuwa ni kazi? Je, mipaka ya kushindwa kwako imekuwa ni wachawi? Unajua Mungu unaweza kumfanya mkubwa kama mdogo au mdogo. Kiwango cha jinsi unavyomtazama Mungu ndivyo kinavyoweza kutoa majibu makubwa au madogo. Mungu hutengenezwa na mtazamo wetu. Yeye Mungu kiuhalisia ni mkubwa sana. Kiwango kile unachomchukua kumfanya Mungu ndivyo majibu unayoyapokea kwa yule Mungu uliyomchukua kupitia kuamini.
Yoshua alimwamini Mungu kwa ukubwa wake, akalisimamisha jua na mwezi na nyota na sayari zikasimama. Alafu akafanya vita mpaka akamaliza. Mungu akamuongezea na bonus, akaleta ngurumo na mvua za mawe na moto. Lakini pia Mungu akaamua kumuongezea na bonus, akachukua mawe ya barafu yakawa yanapigwa kwa maadui zake. Biblia inasema waliokufa kwa upanga walikuwa wachache kuliko waliokufa kwa mawe ya barafu yaliyotoka mbinguni. Mtazamo wako ndio unaoleta matokeo makubwa. Mtazamo wa Shadrach, Meshach na Abednego ndio uliowatoa katika tanuri la moto ambao ulikuwa umechochewa mara saba. Tanuri linaloyeyusha udongo ili chuma na udongo vitawanyike ili wapate kutengeneza silaha. Lakini hilo tanuri la namna hiyo, watu wenye miili ya nyama wakatupiwa humo. Biblia inasema hata nguo zao hazikunuka moshi. Na Biblia inasema kilichoondoka kule ni zile kamba, kwa kuwa zile kamba zilikuwa ni za wanani wa Babeli, hazikuwa na agano na kina Shadrach, Meshach na Abednego. Matukio makubwa, mitego mikubwa, mikutano mingi inayokaa kukujadili mabaya wewe, isikuyumbishe katika mtazamo wako kwa Mungu. Leo ninakupa shauri, chagua kuwa na mtazamo thabiti na sahihi wa Mungu wako, na Mungu wa mbinguni atakubariki na kukuponya. IVUKE mipaka ya kushindwa kwako. Leo tutaishia hapa, tutaendelea tena kesho. Lakini wale ambao mmenisikiliza tangu tulipoanza, ni wakati sasa ninatamani sana wale ambao wanahitaji kumpokea Yesu Kristo. Yamkini mambo ya dunia hii yamegeuza mitazamo yao ikageuka, lakini nataka nikutie moyo kwamba inawezekana kuwa mshindi tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi nataka nikuombee wewe ambaye unataka kumwamini Yesu Kristo baada ya kunifuatisha maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, ninakuamini kwa kuwa ni mwema. Naomba unirehemu na kunisamehe. Nimekutenda dhambi kwa kuwaza. Mambo yaliponiwia magumu, mtazamo wangu ukageuka. Lakini leo ninakuja kwako, naomba unisamehe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, ondoa jina langu katika kitabu cha mauti. Katika jina la Yesu mimi nimeokoka kwa utukufu wa Mungu. Amen. Basi wewe umeokoka, tafuta mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa kwa ufasaha. Achana na michanganyo, usiende kwa mihemuko ya wapi wanaenda wengi. Amini neno lenyewe lina nguvu ya kukutetea na kukusimamishia mtazamo halisi utakao kuwa hauyumbishwi na kukuvusha ulipokamatwa katika jina la Yesu. Sasa nataka niombe. Kuna watu waliokata tamaa kwa sababu ya mambo wanayoyapitia. Kuna watu magonjwa yanawasumbua. Lakini nataka nikwambie, yule Mungu aliyemtoa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tanuru la moto, aliyemtoa Daniel kwenye moto, kwenye simba, anaweza kukutoa kwenye shida yako. Mimi sijui ni tatizo gani umekutana nalo. Kwa maombi madogo sana, Mungu mimi aliniambia hivi, sikiliza mwanangu Danieli, nimekuita kwa ajili ya nyakati za mwisho na nimekuita kwa ajili ya watu wangu. Ninachotaka nikwambie ni hiki: utakapokuwa umewaambia neno langu wakaliamini, wakakubali, popote watakapokuwepo wakisikiliza utakachokuwa ukiomba, kwa kuwa wameamini na mitazamo yao imeamini ni mimi nimekutuma, mimi Mungu nitashuka na kuwagusa kwa mkono usioonekana na kuwaponya. Kwa hiyo mimi sina mashaka kwa kuwa uko mbali, sina mashaka kwa sababu unanisikia kwa redio au kwa television yako au kwa sauti simu yako ya mkononi, lakini ninajua hapo ulipo mkono wa Mungu wangu upo, kwa kuwa Mungu anaitwa omnipotent. Omnipotent maana yake ni mwenye uwezo wote. Omnipresent, Mungu aliyepo kila mahali kwa wakati. Yuko hapo omniscience, ambaye anaona kila kitu, anaweza kuona shida yako na kukutoa kwenye dhiki yako. Hebu mwamini Mungu sasa, upokee muujiza wako leo katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu ama shika kwenye moyo wako ninapotaka kuleta maombi. Amini hata kama sijakitaja wewe ambacho kinakuwa mateso kwako, lakini amini hili ni neno la Mungu yule anayeona kila kitu. Alafu mtazamo wako uamini, unapokea uponyaji, utapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi nyosha mkono wako juu. Haleluya. Nyosha mkono wako juu wakati ninaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyo hapo alipo. Wewe sio Mungu unayezuiliwa na ukuta au geti au askari au mipaka ya nchi. Ni Mungu unayefika kila mahali. Ndiye Mungu ninayekutumikia kwa mamlaka ulionipa. Ninajua huyo mtu kuna mpaka umekuwa sababu ya mateso yake. Kwa mamlaka nilionayo ninakwenda kuamuru kila mpaka kwenye maisha ya mtu huyo, toka kwa jina la Yesu. Ikiwa ni mpaka wa magonjwa, toka magonjwa. Inawezekana hospitali wamesema maneno ambayo yamekatisha tamaa yake na kusababisha Aone kwamba kama hakuna linalowezekana. Lakini nataka niseme kwa Yesu, pokea uponyaji kwa utukufu wa Mungu. Kansa toka, aina yoyote ya mateso ya tumbo toka, roho za ufukara na umaskini toka, roho za uchawi na ushirikina toka. Ninavunja nguvu za laana za kila namna kwa damu ya Yesu. Nami ninatangaza kwa maombi haya mafupi, fungue katika kila kifungo alichofungwa, kwa maana neema ya Mungu iko juu yake kumpa anachotaka. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na ninaamini na ninapokea miujiza na ishara nyingi, kwa maana mapepo na magonjwa yameondoka kwa watu hawa, kwa jina la Yesu, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe ambaye utapata shuhuda yoyote kwa matendo ya Mungu aliyokutendea, unaweza ukatupigia simu ama ukarekodi yale ambayo Mungu amekutendea. Rekodi kwa sauti nzuri, ama weka clip yako, clip yako unayosema. Sasa hivi endelea tu kutuletea sauti, voice note, na sisi tutaziingiza shuhuda zako. Utataja jina lako, wapi upo na Mungu amekutendea nini. Zile voice note zako tutaziweka kwenye kipindi kingine, watu wajue ya kwamba Mungu anatenda. Hatufanyi kitu hichi kwa sababu tumepata mihemuko, tunafanya kwa sababu ni agizo la Mungu ndani yetu. Na Mungu akubariki sana. Wewe unayetaka kuwasiliana na sisi, utawasiliana na sisi kwa namba hizi, kwamba ni alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Alama ya kujumlisha 255 629 920 640, au alama ya kujumlisha 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mungu akubariki sana, lakini usisahau kushare, kusubscribe. Wewe ambaye ni mwanafamilia wa kipindi hiki, tuna vipindi viwili. Kuna kipindi cha mafundisho kinaitwa Bado Kuna Tumaini, na kuna kipindi cha maombi ya asubuhi na neno kinaitwa Bado Kuna Ushindi. Na nakuomba uwe mwanachama na uwe mwanafamilia wa vipindi hivi ili vikunyanyue kiroho. Washirikishe wengine na Mungu akupe uzuri na wema wake zaidi katika jina la Yesu, katika kumtumikia. Amen. Mpaka wakati mwingine, mtumishi wako Daniel Kitua mchungaji anakuaga. Haleluya.
Na kuabudu Bwana, maana wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Haleluya, na kuabudu wewe. Pokea utukufu, pokea heshima Bwana, maana unastahili wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Mfalme, ndiyo maana nakuabudu wewe. Wewe ni Baba yangu, wastahili peke yako Bwana, na kuabudu wewe Mfalme na kuheshimu, kuna kama wewe Bwana. Haleluya, na kuabudu wewe Bwana, maana wewe ni Bwana. Haleluya, na kuabudu wewe peke yako, unastahili peke yako kama wewe Bwana, unastahili peke yako. Wewe ni mtakatifu Bwana,